Msalabani Yesu, kufa msalabani Yesu, ulikufa Baba, kufa msalabani, asante Yesu, ulikufa msalabani, niokolewe. Yesu mwana wa Mungu, ulikufa msalabani, niokolewe Yesu. Asante Baba, sema asante kwa Mungu wa mwanzilishi. Ulikufa msalabani, asante Baba, asante Yesu. Ulikufa Yesu, niokolewe. Yesu, Yesu, ulikufa msalabani, niokolewe, wastahili Bwana. Sema asante kwa Mungu wa mwanzilishi mpendwa. Asante kwa kuona siku ya leo. Asante kwa kututia nguvu. Asante kwa neema yake. Asante kwa huruma zake. Asante kwa upendo wake mkuu. Asante kwa faraja zake. Ni Yesu mwana wa Mungu, anatupenda na anajali maisha yetu. Angalia, amekuwezesha tena kufika mbele za uso wake Mungu wa mwanzilishi. Si kwa kuwa tuna haki, lakini ni neema yake, ni huruma zake, ni upendo wake, ni nafasi umekirimiwa kaweze kumtukuza, kaweze kusikiliza tena, kaweze kusikia neno lake. Tunasema asante Bwana, asante Yesu mwana wa Mungu, asante kwa kutuokoa Baba, asante kwa huruma hizo, asante kwa upendo wako mkuu, asante kwa kutuinulia hata mtumishi wako, asante kwa kuona mtumia vyema, asante kwa kumtia nguvu, asante kwa kumtawala. Asante Yesu mwana wa Mungu, una lengo na kusudi Baba katika maisha yetu. Nashukuru Yesu mwana wa Mungu. Asante Yesu, asante Baba, hakuna kama wewe Mfalme. Asante Mwokozi, asante Yesu mwana wa Mungu. Hakika uliteswa, ulikufa msalabani, mijeledi ulichapwa, ni kwa ajili yetu tukaweze kuokolewa. Taji ya miiba ulivikwa, ni kwa ajili yetu tukasamehewe Yesu. Unastahili sifa na utukufu tukurudie wewe. Nasema ni Bwana.
Amen. Sitaacha kusema, je, mna amani? Hallelujah.
Hallelujah.
Amani ndio silaha kubwa.
Peace is the greatest weapon.
Namwendea Mungu,
You go to God,
uwe na amani moyoni.
have peace in your heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwamba yeye yuko
That he is omnipresent
na huwapa thawabu wale wamtafutao.
and he rewards those who seek him.
Wale wamtafutao.
Those who seek him.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu wa mwanzilishi
So we thank our God of the founder,
kwa jinsi ambavyo ametufunika
the way he has covered us
Tangu Ijumaa,
From Friday
wale waliokuweko tangu Jumatano
to those who are there from Wednesday.
tulikuwa hapa Alhamisi, Ijumaa ndio wageni wanaingia kwa wingi.
We were right here Thursday, Friday, many visitors were coming in.
Monday ndio ilikuwa siku rasmi ya kwanza mkutano wetu, na wakaendelea kumiminika na kumiminika na kumiminika.
That was our first official day to start crusade. They continued coming in in numbers. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha
Showing
Mungu ana watu wake,
God has his own people.
na ni yeye ndiye aliyewaleta,
And he's the one who brought them.
si mtu aliyewaleta.
Not anyone who brought them here.
Mungu mwenyewe ndiye aliyewaleta.
God himself is the one who brought them.
Na tunashukuru Mungu wetu sana sana sana
And we really thank our God so much
kwa kutupa kukaa kwa amani. Amani tu.
for giving us to stay in peace.
Amani.
Peace, peace.
Amani tu imekuwa hapa.
Peace all over.
Amani. Hicho ndicho kitu mimi nashukuru nacho, amani, amani.
That's what I thank God for, the peace.
Sikusikia mwingine anakohoa,
I never heard anyone coughing that is weak somewhere.
hata hawezi. Kumekuwa zii
It has been cool and quiet,
kama maji ya baharini, sasa mawimbi yameisha, ni zii.
like the water in the sea, very settled, no waves.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni dalili kuonyesha
This is a sign to show
Mungu wetu hajatuacha, yuko pamoja nasi.
our God has not forsaken us, is together with us.
Mungu wa baba mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi.
God of our founder father and our founder mother. He is together with us. He is together with us. He is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umati ule uliokuweko hapa na zii, hata wameenda bado bado wanaenda.
Because the number that was here and the quietness, they've gone, they are still traveling right now.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana wahubiri wote wote wote, tena sana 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 sana.
God of the founder, may he bless you so much. And again, much and so much.
Thawabu yenu ni kubwa mbele za Mungu,
Your reward is so great before God.
kubwa kubwa kubwa.
So great.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivuli cha usalama kiko juu yetu, kina
The shade of safety is above us,
kuturegesha mijini mwetu.
taking us back to our homes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ishara kubwa sana.
This is a very great sign.
Kama wewe ushangae, mimi nishangae sana.
If you're not surprised, I'm so much surprised.
Watu hao wote aliyewaleta ni nani?
All those people who are here, who brought them?
Ni Mungu.
God himself.
Sasa Mungu kama amewaleta hivi, Mungu wape amani, wape amani.
So if God brought them that way, God, give them peace. Give them peace.
Na ninaamini kila aliyetoka hapa na amani hiyo, Bwana atadhihirisha maishani mwa kila mmoja.
And I believe whoever leaves this place with that peace, the Lord will manifest himself in everybody's life.
Atadhihirika maishani mwa kila mmoja,
He'll prove himself in everybody's life.
kwa sababu yeye ndiye aliyewaleta na yeye ndiye atadhihirika maishani mwao.
Because he's the one who brought them, and he'll be manifested in their lives.
Na mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka nyingi, baraka nyingi, baraka nyingi kwa taifa letu na kwa kila mmoja.
This will be a year of many blessings, and so many blessings, so many blessings in our country, to everybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu amesikia maombi tuliyoomba.
Because our God has heard the prayers.
Amen.
Amen.
Ndio hatuchoki.
That's why we don't get tired.
Tuliachwa na baba yetu na mama yetu.
We were left by our founder father and founder.
Kila Jumatano saa 11:30 tuko hapa,
Every Wednesday, 5:30, we are here.
na kila Alhamisi tuko hapa.
And every Thursday, we're right here.
Ndio hatuchoki sisi, maana hatujafika bado, maana hatujafika bado, maana hatujafika bado.
That's why we are not weary, because we've not attained yet. Because we've not attained yet. Because we've not attained yet.
Mimi
For me,
ninaondoka mkutano huu nikiwa nimejifunza mengi.
I leave this crusade having learned a lot.
Kila fundisho nalikumbuka mpaka sasa.
Every teaching I remember, even today, from the beginning of the crusade,
Tangu mwanzo wa mkutano ninaenda nyumbani nikiwa nina kitu nimebeba. Wewe sijui waenda na nini?
I go home having carried something.
Wewe umebeba nini?
What have you carried with you?
Wazungu wanasema what are you taking home?
Unabeba nini kwenda nyumbani?
What are you carrying going back home?
Mimi nabeba maneno haya.
I carry this word.
Usiwe na neno na mtu.
Don't have anything against anyone.
Tena uwe na umoja na Mungu.
Again, have unity with God.
Tena Mungu anafanya kazi na wampendao.
And God works with those who love him.
Kazi yoyote uifanyayo uifanye kwa kupenda.
Any work you do, do with love.
Akaambiwa Musa, waambie wana wa Israeli kila mmoja kama moyo wake unavyompa kupenda alete sadaka.
Moses was told, tell the Israelites, everyone as his heart gives into love, let him give the offering.
Amen.
Amen.
Hayo yote mimi nayakumbuka hayo.
I remember all that.
Si kwamba nimekuwa mkutanoni tu hivi hivi.
It doesn't mean I was just here attending the crusade.
Nina kitu nimebeba rohoni mwangu niko nacho.
There's something I've carried in my soul with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumbe mwana akizaliwa ndani
So when a child is born in you,
husafisha kila uovu.
normally he cleanses all the wickedness.
Na Pilato na Herode walikuwa hawapatani, lakini walipokaribisha Yesu
Pilate and Herod, they never agreed, but when they looked on Jesus, peace came unto them.
amani ikaja. Kwa hivyo kama nakaa na kishetani uchungu nini,
So if I live with a satanic way, normally I've not welcomed Jesus.
huwa sijakaribisha Yesu. Ndio maana shetani amefanya makao ndani mwangu.
That's why the devil is abiding in me.
Lakini mahali Yesu yuko, shetani anafanya kuzunguka kule kando kando, maana haji karibu pale.
But where Jesus is, the devil will just be moving around you. He can't move close to you.
Wewe wachukua nini nyumbani kwako?
What are you taking to your home?
Waondoka mkutano huu ukiwa umebeba nini?
You leave this crusade carrying what with you?
Mimi nimeyabeba yako hapa moyoni.
I've carried them, I've kept them in my heart.
Ndio Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi.
That's why David said, in my heart I've kept your word, Lord, lest I commit you sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo jioni ya leo tena kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno.
So this evening again, there's a word, there's a word, there's a word, there is a word, there's a word, there's a word, there's a word.
Tumepanda ngazi, tumefika hapa.
We've gone to this level.
Neno tena la kutupeleka ngazi nyingine
The word again to move us to another level.
liko kinywani mwa mnenaji.
It is in the mouth of the speaker.
Maana Mungu amegusa kinywa chake na ametia neno lake,
Because God has touched his mouth and put his word.
kama alivyomwambia Yeremia, usiseme mimi ni mtoto mdogo, nitakupa ya kunena kwa kile naye kutuma kwake.
As he told Jeremiah, don't say I'm young. I'll give you the word to speak to anyone I'll send you unto.
Sasa ametuma kwetu na amepewa neno
So he has been sent to us. He has been given a word again by God himself.
na Mungu. Mungu amegusa kinywa chake.
God has touched his mouth.
Sisi tupanue, tufungue mioyo yetu, neno lipate nafasi.
Let's open our hearts, the word to get a chance.
Je, mko tayari?
Are you ready?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ndugu mmoja atufungulie ibada kwa maombi.
Now one brother to start.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema, Mungu wa missionary wetu wa mama mwanzilishi, nakushukuru kwa nafasi nyingine tena ambayo Bwana umetujalia kuja mbele Baba za uso wako Bwana, mbele za mtumishi wako mfalme wa ajabu, nikiamini yeye mfalme wa amani Bwana umetayarisha neno njema kwa ajili ya nyoyo zetu Bwana, maana watujua unyonge wetu, watujua kushindwa kwetu mfalme. Oh, asante mfalme wa amani kwa kutukusanya tena Bwana, nikiwa na hakika neno tuko tayari Bwana kwa ajili ya nyoyo zetu. Fungua kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, ili neno lako Baba linapoenda kutoka likapate nafasi katika nyoyo zetu mfalme. Na ifungue ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini Mwokozi mwema uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu, asante.
Asante Bwana.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Karibu, karibu mzee wetu, karibu.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Jumatano, ni siku ya mafundisho.
My beloved brethren, this is a Wednesday, a day for teachings.
Tunapokuja hapa, tunakuja kwa sababu Mungu ameweka neno la kufaa roho zetu.
Whenever you come here, we come because God has set a word to benefit our souls.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 94
In 1994, that is February, I was sent to Mashebi.
mwezi wa pili, nilitumwa Motosheti. Nikaenda pale Jumamosi, nikafika huko nikakutana na mama, si mwongofu wetu, lakini mji wake uko jirani kabisa hapo.
I went there. Saturday I was there. I found a woman, not our member, but her homestead was neighboring.
Akanifuata, oh, wewe ndio umeletwa eh?
She followed me. Are you the one sent? Okay.
Kamwambia eh.
I told her yes.
Na yule mzee alikuwa ametoka huko, mzee Mnyambo,
And what about that man? Pastor Mnyambo had come from that location
kasema ameenda mahali pengine.
and said he's going to other places.
Akasema nimeshangazwa na kanisa lenu sana.
She said, I'm surprised with the church here.
Mzee kama yule anaweza kwenda kuchota maji kwa mto
Such a man like that on there. Can he go and fetch water from the river
kisha jitwike chombo cha maji?
and carry on his head?
Hapa hakuna washirika.
Are there no followers here?
Nikasema hata mimi sijui.
I said, I don't know personally, but it's surprising me.
Hata unanishangaza sasa hiyo. Hii kanisa yenu watu wanaingia hapa.
Your church, do people get where?
Nikamwambia karibu kwanza.
I told her, welcome, Mama.
Tukaenda kanisani.
We go to church.
Na mimi sijaingia hata nyumba ya mhubiri.
And I did not go to the preacher's house.
Nikaenda nikamwambia keti hapa.
I told her, sit here.
Mimi naja hapo.
I'm coming.
Nikaenda nikaweka bagi, nikamrudia sasa.
I went outside and came back to her again.
Nikaanza kumshuhudia.
I started testifying to her.
Kumshuhudia.
Testifying to her.
Akasema nilitamani kitambo sana mtu wa kuniambia maneno ya kuokoka,
She said, I really decided long time ago. Want to tell me the word for salvation.
lakini kila anaonaye ananipita.
But whoever comes,
Kila anaonaye ananipita.
whoever sees me pass by, I'm surprised right now.
Hata anashangaa saa hii. Kumbe watu wanakuja okoka hapa.
So people come and recover the healing here. Okay.
Basi hata mimi niombee toba niokoke.
So I too pray for me the repentance.
Ni kazi ya rahisi rahisi tu.
Very easy that way.
Nikamwambia simama.
I told her, stand up.
Nikamwombea sala ya toba.
I prayed for all the prayer of repentance
Nikamwombea pepo za laana zile.
and all the demons of cars.
Nikamaliza.
Then I finished up.
Akasema nashukuru sana.
She said, I'm so much grateful.
Akaenda hapo kwake nyumbani.
She went to her home.
Akaenda akachukua mtungi wa maji.
She went and took a container of water.
Akaenda mtoni akachota maji akaleta hapa kanisani.
She went to the river, brought the water.
Akaenda tena akachota mwingine akaleta hapa.
She went again and brought another container.
Akaenda tena akachota mwingine akaleta hapa.
She went again and brought another one.
Mtu mgeni, mtu mgeni mwenyewe.
A visitor, a visitor.
Na mimi sijamtuma akachote maji.
And I had not sent her to fetch the water.
Yeye ameingiwa na upendo tu.
She has got to love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameingiwa na upendo.
The love has got unto her.
Baada ya wiki moja palikuwa na daktari pale.
One, there was a doctor there
Ana kliniki zake mbili na ana wanawake wawili.
with his two clinics. And he had two wives.
Mwanamke mmoja yuko hapo tauni, mwingine ako kijiji kingine huko mbele.
One from the town and one from another village in front there.
Kila mtu anasimamia kliniki yake.
Everyone managing her own clinic.
Yeye akaja jioni, huyo mume huyo akaja akanieleza amesikia ushuhuda wa hapa, na yeye ana shida sana.
He came in the evening, the husband. He came and told me he listened with the testimony in this place and he had so many problems.
Ana ulcers, yeye hali maharagwe, hali karanga, nyama iliyopikwa na vile viazi vya nyama vile.
Ulcers with him. He could not eat beans. He could not eat any fry. It's only some potato.
Yeye hawezi kula.
He could not eat
Imeongezwa tomato, yeye hawezi kula.
the tomato. He could not eat too. Right? Fine.
Mimi siwezi kula hivi vitu hivi.
I can't eat all this stuff.
Basi nikamshuhudia, alafu nikamwombea ile ulcers.
So I testified to him. Then I prayed for him upon the altars.
Kisha nikamwambia, najua huko nyumbani hakuna nyama, maana we huli.
Again I told him, I know at home there's no flesh, there's no meat because you don't eat.
Najua hakuna maharagwe huko.
I know there's no beans.
Sasa nakutuma, enda pale kijijini, najua kuna vihoteli pale.
So I'm sending you right now. Go to the home. I know there are hotels.
Kaagiza sahani ya maharagwe na sahani ya karanga iliyoingizwa na ile viazi vile, kisha ichanganye hapo pamoja,
And ask for a plate of beans and a plate of fries. Mix all the potatoes. Then mix it all together.
alafu uchukue kijiko ule hiyo maharagwe na hiyo nyama na hivyo viazi mpaka umalize.
Then take the spoon. Eat the beans and the meat and all the potatoes till you finish.
Ukifa damu yako itatoka kwangu.
If you die, your sin will be counted upon me.
Akasema naenda kufanya hivyo.
He said, I'm going to do that.
Akaenda akavifanya kweli.
He went and did that exactly.
Alikuwa anaitwa Wekesa.
He was called Wekesa.
Basi akashangaa, amekula hicho chakula na tumbo lake limenyamaza.
So he was so much surprised. He has eaten the food and his stomach is very quiet.
Akaenda akalala mpaka asubuhi.
He went and slept to morning.
Alikuwa wa kwanza kufika pale kanisani.
He was the first person to come.
Akasema mimi na mke wangu ana mateso sana, lakini atakuja mwenyewe.
He said, I've really suffered, but he'll come himself.
Lakini wewe ukitoka hapa saa 2 pita na pale kwenye kliniki pale, mpatane, atakuja saa ngapi?
But when you leave this place at 8, pass by that clinic and agree what time will he come.
Maana kuna watu hapa wana homa, anatakiwa akawatibu.
Because there are people there, he has to treat them.
Nikamwambia nitafanya hivyo.
I told her, I'll do that.
Saa 4 nikapitia huko, tukasalimiana.
At 10, I passed at that place. We greeted one another.
Nimeona mtu akaniambia wewe mkewe?
And one told me and said it's very much okay.
Akasema ni kweli. Alisema unataka kuniona.
He He said he wants to meet me.
Maana nina shida kubwa sana.
Fine, because there are so many problems.
Sasa naenda kwa ndugu mmoja hapa anaitwa Patrick,
So I'm going to one brother there called Patrick.
nikamwangalie, alafu nitarudi na hapa saa 9.
I'm going to check on him. Then I'll pass by this place at 12.
Nikaenda nikamwona Patrick, alafu nikarudi hapa.
I went and met Patrick. Then I came back.
Akanipeleka kwa dining, kwa sitting room, kamweleza maneno machache.
He took me to the dining in his sitting room. I told him a few words.
Akashangaa,
He was surprised.
haya maneno yametoka wapi?
Where did you get this verse from?
Akaniambia nakutaka saa 11 hapa.
He told me, I want you at 5 to be here.
Nikamwambia ni sawa.
I told him it's okay.
Kaondoka na Biblia yangu, akanipokonya.
I left with my Bible. Then he took away the Bible from me.
Nikamuuliza kwa nini unanipokonya?
I asked, why are you taking the Bible from me?
Akasema nakupokonya kwa sababu ukienda na hii Biblia hutarudi.
He said, I'm snatching from you because if you go with the Bible, you won't come back.
Akaiweka kwenye kabati ya dawa hapo juu ya chupa hapo,
He kept in the cupboard, just on top of his cupboard.
akaiweka hapo. Nikatoka mikono mtupu,
He put it there. I left that place without my Bible.
nikaenda nikarudi, kuniona tu akafunga hiyo clinic.
I went there and came back. Seeing me, he shut the
Sasa tukaenda hapo kwa sitting room, ana mdogo wake wa kike, akamwagiza atengeneze chai.
clinic. I went to the sitting room. He had his sister asked her to prepare tea.
Akashika kazi ya kutengeneza chai, yuko karibu na sisi hapo.
She went ahead preparing tea, just close to where we were.
Nikaanza kumshuhudia sasa, maana huyu dada alitoa mimba 14, mimba mpaka 14.
I started testifying to him because the sister here aborted 14 pregnancies.
Kile ikifika mwezi wa 4 hii mimba inatoka.
Every fourth month, she does miscarry.
Kila ikifika mwezi wa 4 hii mimba inatoka.
Every fourth month, she does miscarry.
Sasa huyu hawezi kuitwa tasa, maana anashika mimba, anashika mimba
So now this one here, she's truly conceiving.
mpaka miezi 4 inajulikana hii tumbo imeanza kuwa na kitu,
To 4 months now, the stomach is growing bigger.
inatoka mpaka mimba 14.
Then she does miscarry. To 14 pregnancies.
Akasema nimeshangaa, nimejaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji, nimeenda kwa Wadigo kule Mombasa, nimeambiwa hao ni waganga sana.
She said, I'm surprised. I've tried to go to traditional doctors. I've gone to Mombasa. I've been told by the physicians, they treated me.
Wakaenda wakanitibu. Huyu anakula 10,000, huyu anakula 15, yule anakula 7.
This one takes 10,000. One will take 15,000. One will take 7,000.
Natafuta uzima,
I was seeking for the wellness, peace.
amani, ili ngaa nipate mimba nizae,
At least I give birth to a child.
lakini sijui nifanye nini.
But I don't know. What should I do?
Oh, nikamsomea kitabu cha Kutoka.
Fine. I read to her the book of Exodus.
Soma hicho kitabu hicho, Kutoka 23, 25 mpaka 26.
Exodus. Exodus 23.
Hichi ndio kitabu nilimsomea hichi.
This is the book I read for her.
Huyo dada huyo.
That sister.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
And he shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee.
Soma.
There shall nothing cast the young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
Nikamwambia, umesikia?
I told her, have you heard?
Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
God says, and ye shall serve the Lord thy God.
Sasa hii ni wazi.
So this is very open.
Kuna mahali wewe hukutumikia Bwana Mungu wako, ndio hili pigo limekuja kwako.
There's an area don't serve the Lord thy God. That's why this calamity is coming unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana wewe ulisoma ukaenda college, na unajua ni miaka 2 hiyo umeenda kusomea, ukawaza sasa miaka 2 itakuwaje, ukataka upate rafiki huko college, lakini usipate mimba.
It's very possible you went to school and went to college. And you should know it's so many years you've gone to school for. You thought, now 2 years, how will it be? You wanted to get a friend in the college, but not to conceive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upate rafiki wa kukaa naye, mfanye urafiki, lakini usishike mimba.
You get a lover to stay with. You make the friendship, but never to conceive.
Yaani unafanya dhambi, lakini matokeo ya dhambi huna haja nayo, kule kushika mimba.
The meaning is you're committing sin, but the result of sin, you don't need totally. Conceiving, that is.
Mkapatana nyinyi,
You agreed.
mfanye urafiki kweli, lakini safari hii haifiki nyumbani.
You make the friendship, but this journey, never to get to the home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkawa na kazi ya kuharibu ardhi hii,
You had this work of spoiling the land
maana mnataka hiyo dhambi mfanye, lakini matokeo hapana.
because you want to commit the sin, but the consequences, no.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hapa Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
That's why God says here, and you shall serve the Lord thy God, and he'll bless your meat and your water, and I'll take away the sicknesses in your midst.
Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kati yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
There's no one who will miscarry or one who is barren in you. And the number of thy days I'll fulfill.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba umerogwa.
It doesn't mean you are bewitched. No.
Kuna mahali hukutumikia Mungu.
There's an area you never served God.
Hukutumikia Bwana Mungu wako, ulitumikia shetani.
You never served the Lord thy God. You served the devil.
Sasa matendo au dhihirisho la kwamba ulitumikia shetani, ndio hili sasa.
So the act, or maybe this tribulation, from the time you serve the devil, now these are the consequences.
Wewe huwezi kuitwa tasa, lakini huna watoto.
You can't be called barren, but you don't have the children with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuitwa tasa, lakini watoto huna.
You can't be called barren, but you don't have the children again, because there's an area you didn't serve the Lord thy God.
Maana una mahali hukumtumikia Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulitumikia shetani.
You served the devil.
Nikaona analengwa lengwa na machozi.
I saw her teary.
Yule msichana alikuwa anapika chai, akasimama.
The girl was preparing tea. She had to stop that.
Naye akaanza kusikiza haya maneno.
She also started listening to what I was speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kusikiza haya maneno.
She started listening to what I was speaking. Okay.
Yule mama alishangaa.
That mother was surprised.
Haya maneno yanaleta shida kubwa kama hii.
Can this bring such a plague like this?
Tena sana.
And again, so much and more than this.
Akasema wacha nikwambie sasa.
She said, let me tell you now.
Wacha nikwambie.
Let me tell you.
Mimi mwenyewe ndimi niliyemfundisha huyu mwanamume.
I personally
Ndimi niliyemfundisha huyo mwanamume tusitumikie Bwana Mungu wetu.
am the one who taught this husband here not to serve the Lord our God.
Si yeye
Not him, that he may be pampered, that to do this.
kwamba alinibembeleza tufanye hivi. Mimi ndimi niliyemfundisha
I'm the one who taught him.
tufanye hii kazi ya kumwagia chini
Let's do this work here. To spoil the land,
ili usipate mimba.
lest we conceive.
Nilimfundisha mimi.
I taught him myself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama ni dhambi hii sasa nimeifanya mimi, si yule mume,
So if it is sin, so I've committed myself, not the husband,
si yule mume.
not the husband.
Maana yeye hakunifundisha, mimi ndimi niliyemfundisha.
Because he didn't teach me. I'm the one who taught him.
Ili tuishi kwa ile miaka yote tuko college, tuishi nawe, tunafanya urafiki, tunafanya mapenzi, lakini mimba isiweko.
For us to live, for all the years in college, to live, we were friends. We were committing all these acts, but I didn't want the pregnancy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakutumia ulinzi wowote.
And there was no protective for that.
Ulinzi wao ilikuwa ni hili.
The protective was here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akashangaa.
She was surprised.
Yeye ana elimu,
She has the knowledge.
ana ufahamu, lakini ufahamu wa kimungu hana.
She has the know-how very well. But the know-how for God is not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufahamu wa kimungu hana.
The know-how for God is not there.
Akatoa mimba 14.
She aborted 14 times.
Kile ikifika mwezi wa 4, hii mimba inatoka.
Every fourth month, she does abort.
Inaingia tu.
It comes in fine.
Ikifika mwezi wa 4, hiyo mimba inatoka.
Fourth month, she does abortion.
Na dhambi ni hii.
And the sin is the same here.
Yeye ndiye alimfundisha huyo mwanamume wafanye hii dhambi.
She's the one who taught the husband here to commit the sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamfundisha yeye mwenyewe kufanya dhambi hii.
She taught him herself committing the sin.
Na hii dhambi hii ilifanywa na mwana mmoja wa Yakobo
And the sin here was committed by one child to Jacob, called Onan.
anaitwa Onani. Zamani kulikuwa na desturi ya wazee kwamba ukioa mke ukafa na hukuacha mtoto, ndugu yako achukue mwanamke akae naye, ampe mimba, azae watoto waitwe kwa jina la yule aliyekufa, si jina lake yeye.
In the past, there was a culture for the old that once you marry a woman and die, and you didn't leave a child behind, your own brother can take your wife and stay with her and pregnant and beget children and be called by the name of one who died. Not your name, no.
Ili jina liwe ya yule aliyekufa, ili jina lake lisifutike yule hapa duniani.
The name after one was died, lest his name is remitted in this world.
Onani akajua huu uzao hautakuwa wake.
Onan knew this generation won't be his.
Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, yeye naye akafanya hivi hivi.
When he got to this, he also committed the same.
Biblia inasema neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Mungu, basi akamua yeye naye.
The Bible says what he did here was very evil before God. So he did that way.
Kwa hivyo dhambi hii unapoifanya, umefanya dhambi ya kifo.
So whenever you commit sin, you've committed sin taking you to death.
Unatembea hapa duniani, wewe ni mfu.
You are walking in this world, you are already a corpse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembea hapa duniani, wewe ni mfu, umekufa mbele za Mungu.
You are walking in this world, but already dead. You are dead Before God.
Hufai kitu.
You are totally worthless.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hufai kitu.
You are no more worthy.
Umekufa mbele za Mungu.
You are already dead before God.
Kwa hivyo amani usitazamie.
So don't expect peace to come.
Furaha usitazamie.
Don't anticipate for joy.
Mapato usiyatazamie.
Any kind of income, don't anticipate.
Kwa vyovyote vile.
In all means whatsoever.
Maana mtu akifa hapatani na watu.
Because when one dies, he can't reconcile or agree with people.
Hapatani na vitu.
He can't have any relation with items because he's already dead.
Maana alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikufa.
He died.
Yule dada alilia sana.
The sister really cried.
Dada huyo alilia sana.
That sister really cried.
Akaona mimba 14
She had 14 pregnancies.
zote zimeenda chini.
All have gone to the soil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwalimu ni yeye, si huyo mwanamume.
And she was the master teacher, not the husband.
Kwa kuwa alimpenda huyo mwanamume,
For she loved the husband
akaona asimuudhi,
and thought not to offend him, but they use this means here.
lakini watumie njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia Kutoka anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa kati yako.
I told her, Exodus says, and you will serve the Lord thy God, and he'll bless your meat and your water, and he'll take the sicknesses away from you.
Hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
There's no one totally who will miscarry or who is barren in your land. And the number of thy days I'll fulfill.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hesabu ya siku zako nitaitimiza, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wako.
The number of thy days I'll fulfill, and you shall serve the Lord thy God.
Wewe ulitumikia shetani mahali hapa badala ya kutumikia Mungu.
When you serve the devil in this area, instead of serving God, that's why the act of the devil here.
Ndio matendo ya shetani haya sasa. Uliona ni siri wewe, hakuna mtu atajua.
You saw it a secret. There's no one who will know this.
Mna urafiki lakini hakuna mtu ajuaye.
You had a friendship, but no one will know.
Lakini wao watu wanashangaa, mbona unapata mimba na haikai?
But these people are surprised. Why do you conceive? And it doesn't stay for long.
Hao watu wanashangaa, japo wao nao hawajui.
These people are surprised, though they don't know your stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ijapo wao nao hawajui,
Though for them too, they don't know your issues.
mpaka alipokuja kufika kiwango cha kujua, kumbe yeye hakumtumikia Bwana Mungu wake,
Till she came to a point to know. So for her, she didn't serve the Lord her God.
hakumtumikia, alitumikia shetani.
She didn't serve the Lord her God. She served the devil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasome tena hapo mahali, pasome tena.
Read again the same. Read again the same.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sicknesses away from the midst of thee. There shall nothing cast the young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill.
Kutoka anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa wako.
Deuteronomy says, and ye shall serve the Lord thy God, and he'll bless your meat and your water, and I'll take away the sicknesses from you.
Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba
There's none will cast the young or barren in thy land, and the number of thy days I'll fulfill.
wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Huyo ni Kutoka.
That is Exodus.
Nikamwambia, angalia wewe uliona mwerevu,
I told her, now look upon yourself. You felt you are very wise.
angalia vile Mungu alivyokuwa anakuona.
Now, do you see how God was seeing you?
Na wewe mwenyewe uliona mwerevu, hujulikani, hakuna mtu akujuaye.
You thought you are very brave, not known by anyone. No one knows you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hata pengine mnafanya usiku usiku,
Because maybe you commit all this at night.
kumbe Mungu yeye hana usiku wala mchana,
Yet God has nothing to do with time.
anakuona tu.
He's seeing every time.
Fungua Kumbukumbu la Torati 7:14 mpaka 15.
Deuteronomy 7:14 to 15.
Tusomee hapo mahali.
Read for us.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Thou shalt be blessed above all people. There shall not be male or female barren among you or among your cattle.
And the Lord will take away from thee all sicknesses, and will put none of the evil diseases of Egypt, which thou knowest, upon thee, but will lay them upon all them that hate thee.
Anasema utabarikiwa kuliko wanyama wote duniani
He says, you shall be blessed above all people in this world and all the animals.
na kuliko hayawani wote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke atakayekuwa tasa katika nchi yako.
There's none who is male or female who will be barren in your land.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
And the Lord will take away the sickness from thee.
atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote
He'll take away all the sicknesses. He'll never put upon you any evil disease that you know from Egypt, but he'll put them upon all that hate thee.
wakuchukiao. Ukishika kazi ya kuchukia watu,
Once you go ahead hating people, their diseases will be mounted unto you.
magonjwa yao yanakuja kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu yeyote ambaye ana chuki na watu,
Anyone whatsoever who has the hatred with, had the hatred to people,
ana chuki na watu, magonjwa ya wale anaowachukia
all of them that he does hate, their diseases will come unto him.
yanakuja kwake. Mungu ndiye anayaleta huko kwake yeye.
God will bring unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana atakuondolea magonjwa yote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
And the Lord will take away all the sicknesses. Neither will he put upon you all evil diseases that you know from Egypt. But he'll put upon all who hate you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una kazi ya kuchukia watu, mateso walionayo wale unaowachukia yanaletwa kwako na Mungu.
You hate people, the affliction they have, those you hate, they'll be brought unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale mateso yale walionayo wao unaowachukia yanaletwa kwako wewe na Mungu.
All the afflictions they have, those that you do hate, shall be brought unto you.
Anasema Bwana atakuondolea magonjwa yote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
He says, the Lord will take away all the diseases, neither will he put upon you any evil disease that you know from Egypt. But he'll put upon all who hate you.
Kama una kazi, umeokoka, lakini kazi yako ni kuchukia watu, mateso walionayo wale Mungu anayaleta kwako wewe.
If you have this work, you are saved, but your work is hating people. The afflictions they have, God will bring unto you.
Sikuambiwa na mtu.
Not to anyone, no.
Yeye mwenyewe anayachukua, anayaleta kwako.
God himself will take them and bring unto you.
Sio una chuki, unachukia watu, upendi watu.
You hate, that is okay. You hate people. You don't love people.
Sasa Mungu anachukua yale mateso yako wewe, ya wale watu,
So God will take the afflictions, yours, the affliction from those people that you hate, and bring unto you.
ayalete kwako wewe. Waanze kuona unateseka sasa, na hujui maana yake nini.
Then you get to suffering and don't know the reason there.
Kumbe ni chuki.
Yet it's hatred.
Unataka hata akitoka agongwe na gari, apatwe na shida yoyote ile, akirudi nyumbani akute nyumba yake imeungua.
You want, when they leave, to be knocked down by a vehicle and encounter any kind of problem. When he comes back home and find the house as having burnt, this hatred.
Hii ni chuki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anasema yeye hatachukua maradhi yote mabaya,
So God says, for him, he won't take any evil disease.
hatayaweka maradhi yote mabaya aliyowatia wa Misri,
He won't put any evil disease that you know from Egypt.
bali atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
But he'll put them upon all who hate you.
Wale watu wanaokuchukia wewe, wale watu wanaokuchukia wewe, atayaweka yale mateso yako yote kwao wao.
All who hate you. All who hate you, he shall put all your afflictions unto them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote.
All of them.
Mimi nilifungua kanisa ya Karara.
I started at one branch
Kanisa ya Karara nilifungua mimi.
called Karara. I'm the one who started it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paliombewa mtu pale, mama alikuwa na kifafa, akaonekana kwenda Kachibora na ana kifafa.
One was prayed for there. A mother who had epilepsy. She was seen going to Kachibora, and she had the epilepsy.
Sere missionary alete mhubiri huku.
It's better missionary to bring a preacher here.
Nikapewa tikiti hapa, nikaenda mpaka Kitale, nikaenda nikachukua zile box board, nikaenda mpaka Kapchorop.
I was given the fare right here. I went to Kitale, then boarded another vehicle there. And I went ahead to Kapchorwa, where a church sister called Hannah.
Kulikuwa na daraja kule anaitwa Hana, ambaye ndugu yake alikuwa akapenguria kule,
Her sister or brother was in Kapenguria.
kamkosa.
I missed her.
Lakini hapo hapo Kapchorop palikuwa na ndugu Mluya alikuwa anaitwa Ongaro, anafanya na forest.
But right there in Kapchorwa, there was a Luhya brother called Ongaro, was working with the forest.
Akafuatwa akaja yeye.
He followed and came.
Nikamwambia nataka unipeleke Karara nyumbani mwa Peter Irungu.
I told him I want to take me to Karara, where Peter Irungu's home is.
Akasema twende sahi.
He said, let's go straight away.
Tukatoka huko Kachibora.
We came from Kachikora.
Tukaja Karara.
We went to Karara.
Sasa Karara ni sikimu lakini ya mashamba madogo madogo.
Now Karara, so many problems were there.
Kwa hivyo watu wako karibu karibu.
So people are close to each other.
Si ile sikimu ya mashamba makubwa ya eka 30 na kitu, eka 40.
Not a big land, maybe more than 30 acres, or maybe 40. No.
Ni sikimu lakini ina vipande vipande.
A scheme, but with partitions.
Kwa hivyo watu wamekaa karibu karibu.
So people are very close to each other.
Nikaenda mpaka hapo.
I went to that area.
Saa 10 nikafika.
At 4, I was already there.
Akaniambia sasa pastor, mwalimu.
He told me, now, pastor, teacher,
Siku hizo ilikuwa jina ni mwalimu.
that time we used to be called teachers,
Sijui alikuwa wa Kuruani.
not preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa mwalimu wa shule.
Just, oh, a school teacher.
Akasema sasa mwalimu, mimi nimefika kule nilikuleta.
He said, now, teacher, I've got where I brought you.
Mimi narudi Kapchorwa.
I'm going back to Kapchorwa.
Nikamwambia enda sahihi.
I told him, you go right now.
Nikakaa na ule mzee, ana kijana kama miaka 15.
I saw that man. He had a boy around 15 years of age.
Nikamwagiza huyo kijana aende kwa hii miji, waambie hao watu wale walioombea mama.
I asked this boy to go to these homes. Tell these people, those who pray this for this mother, one has come.
Mmoja amekuja kesho, mtu mwenye shida zake, saa 4:30 aje hapa nyumbani.
Tomorrow, any with a problem, at 10:30 to be here.
Akaenda kwa nyumba ya Mbaluya mwingine, anajua hapa Manyani hapa, hii jela ya hapa, na pia Kipini anajua, tena Lamu anakujua.
He went to one Luhya man's home. He knew the prison we have. He also knows that other area. Lamu too, he knows very well.
Akaenda akamweleza.
He went and told him, fine, okay, thank you.
Oh, sawa. Akaenda mji mwingine.
He went to another home.
Akitoka ule kijana huyo anaenda.
Living there, another one goes.
Amesemaje kijana?
What has he said?
Anasema kumekuja muombaji kule.
He said, there's a prayerful person who has come here.
Msidanganywe.
Don't be deceived.
Mombasa hakuna mtu wa Mungu.
In Mombasa, there's no man of God.
Wale ni watu wa majini.
These are people who worship the demons.
Mkienda na wake zenu hii jioni hii, mnaenda mkahubiriwe, muhubiriwe, mmalize, muombewe, kisha mtoke nyote na wake zenu na watoto wenu na nyinyi wenyewe, mwende nyumbani, mkaingie nyumbani, pikiwe chakula mule, watoto waende kwa kulala kwao, wasichana waingie kwao.
When you go with the wives this evening, you go there, be preached for, be preached for, and finish, and be prayed for again. Then you leave all of you with your wives, with your children, and yourselves. You go home and get your homes. Be prepared for the food you eat, the children to go to their places of sleep, the girls to get their rooms.
Kukicha hamna mtu hata mmoja,
Once it dawns, there's no one totally.
hamna mtu hata mmoja.
There's no one who will be there.
Ile imebaki na wewe mwenyewe, naye madirisha yamefungwa kwa ndani.
You're the only one remaining in the home. And the windows all are shut from inside.
Kama walitoka waliingiza mkono na wapi ndio wafunge haya madirisha?
If they came out, where would they bring in their hands to close their windows?
Kwa hivyo wale watu wakasema kama ni hivyo, na tuende sahihi tukamsikilize anasoma Biblia au na ile ndonga ile ya vibuyu.
So these people, they said, if that's the case, let's go right now and listen to him. Does he read the Bible? Or yes, something else, maybe charms with him.
Tukiona ni kama mganga, tumfukuze na usiku huu.
Should we seem like a physician? Let's chase him away the same night.
Saa 1:30 mimi nasikia hodi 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 hodi, mimi sijui ni wakina nani.
7:30, I had one knocking and knocking, knocking, and I never knew who was.
Hodi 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 hodi, mpaka wakafika watu 33.
Knocking and knocking. People are knocking outside. Till people got to, the number got to 35.
Huyu Peter Irungu akasema wageni wako pastor hao.
Peter Irungu said, these are your visitors, Pastor.
Ni wageni wangu?
Are they my visitors again?
Wametoka wapi?
Where from?
Ndio wale uliambia wa kijana waje.
These are the people I told the boy to bring them.
Nilikuwa nimemwambia kesho asubuhi.
I told them tomorrow morning.
Wanajaa hata wameona waje tayari.
No, they are hungry. They felt like coming right now.
Oh, hebu leteni mkoba wangu hapo.
Okay. Now bring my bag here.
Sasa kila mtu akakodoa macho sasa.
Now everybody was staring at me.
Kama mtatoka popo au mtatoka nini nchura.
If the bats will come out, whatever will come, a frog.
Akaangalia kabisa, mimi nikafungua tu.
They were looking at me opening the bag.
Nikatoa Biblia nikaiweka hapo.
I brought the Bible there.
Nikamwambia rudisha mkoba ndani.
I told them, take the bag inside.
Sasa kila mtu yuko hapo kwa Biblia hapo.
Now everybody was there.
Nikaanza kuwashuhudia.
I started testifying to them, and testifying to them, and testifying to them.
Nikaanza kuwashuhudia. Nikaanza kuwashuhudia. Hao nao wakawasomea hili neno.
I also read this verse to them.
Mmoja akamwambia hebu soma.
I told one, read.
Mimi sikufungua hii.
I didn't open the Bible.
Walifungua wao.
They opened themselves.
Wasije wakasema ina uganga hii.
Lest they say, I'm composing my own issues.
Wakafungua wao.
They opened the Bible themselves.
Nikawapa kifungu kingine.
I gave them another scripture.
Wakakisoma.
They read themselves.
Nikawauliza, huyo Mungu asameheye na kuponya amtake ingie ndani yenu?
I asked them, God who forgives and heals, don't you want him to get to you?
Ah, tunataka.
Now we want.
Simameni.
Get up.
Simameni sahihi.
Get up now.
Wakasimama.
They stood.
Nikawaombea sala ya toba.
I prayed for them, the prayer of repentance.
Nikawaombea magonjwa kwa umoja.
I prayed for them upon all diseases.
Nikamwambia haya, endeni.
I told them, here you go.
Saa 4:30 kesho njoni hapa, kuna ibada.
10:30 tomorrow, come here. There's a service.
Maana hata kama mmeenda kwa makanisa yenu mtakuwa mmerudi.
Because even if you've gone to churches, you'll have come back.
Muje hapa.
Come here.
Wakasema tutakuja.
They said, we'll come.
Wakabaki watu watatu.
Now 3 people remained.
Ndio wakaniambia hii siri sasa.
They told me this secret here.
Pole mwalimu, Sisi tulikuwa tumeambiwa hivi na hivi.
Sorry, teacher. We were told this and this and this.
Hata hivi tulikuwa tumekuja kuchunguza hivi.
Right now we had come to spy.
Kama unanena maneno ya kiganga hapa, tukufukuze na huu usiku huu.
If you had a word of physicism to be checked and chased away this very night.
Kumbe unanena maneno ya Mungu.
So you're speaking about God.
Nikamwambia mkipiga magoti muombeeni hata yeye.
I told him, when you kneel down, pray for him too.
Sikupenda kwake.
It's not his will.
Ametumiwa na shetani ili nyinyi msijue siri ya uzima iko hapa.
He has been used by the devil. Lest to know the secret to life.
Basi wakaenda nyumbani.
So they went back home.
Kesho walikuja sana.
The following day they came.
Jumapili hiyo ya tarehe 11 ya mwezi wa 5 86 ndio kanisa ilianza pale Karara.
That's Sunday 11th, that is the month of May 1986. That's when it started a church in Karara.
Na Jumapili ya tarehe 18 ya mwezi wa 5 86.
And Sunday 18th, that is May 1986.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamaliza
I finished up
nikaenda Kitale, nikaenda nikakata gari ya moja kwa moja kutoka Kitale mpaka hapa.
and went to Kitale. I went and booked a vehicle straight away from Kitale to this place.
Hakukuwa na gari ya umoja, lakini unaweza kulipa hiyo pesa yote huko.
We didn't have the vehicle for the unity.
Nikalipa 180 kutoka Kitale mpaka hapa.
I paid 180 shillings from Kitale to this place.
Wakati huo shilingi 180 kutoka Kitale mpaka hapa.
That time, 180 shillings from Kitale to Mariakani.
Ikaja kuna mvua nyingi, lakini nikapata kule nyumbani dada amejifungua msichana,
Now it came, it was so rainy. But I got at home, my wife having
amejifungua mtoto wa kike
given birth to a girl.
tarehe 20 Jumapili.
That is 20th, Sunday.
Amekuwa hapa kanisani, hakuumwa na tumbo, akaenda kala sima, hiyo tumbo ikaanza saa 11 na saa 12 akawa na mtoto.
She was in church here. She never had the pains. She went and ate food. Now the labor pains started at 5. At 6, she had a child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siri hii haiko kila mahali, haiko kila mahali.
So, this secret is not everywhere. It's not everywhere.
Basi mimi hapo Karara nilikaa hizo Jumapili mbili na sijakanyaga tena mpaka saa hii.
So in Karara, I stayed for 2 Sundays. And I've not stepped to that place even now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndimi nilianzisha hapo na nimekaa hizo Jumapili mbili ya tarehe 11 mwezi wa 5 86 na tarehe 18.
I'm the one who started Karara. And I stayed for 2 Sundays. 11th Sunday, that is May 1986, and 18th.
Na sijatuma tena hapo mpaka leo.
And I've never been sent to that place anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda kukutana na visa kama hivi.
I went and met sinners like this ones here.
Sasa kumbe shetani anajua, tena yuko tayari yeye kuharibu maneno ya kweli ayafanye kama ya uongo.
Yet the devil knows very well. He's very ready to spoil the truth and twist them to lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari achukue maneno ya kweli ayafanye kama uongo,
He's very ready to take the truth and twist like a lie.
lakini hawezi kufaulu kitu.
But he can't succeed anywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kufaulu kitu.
He can't succeed anywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawezi kufaulu kitu, maana wake ni uongo yule.
He can't succeed anywhere because all his is lies.
Kule Bungoma 91
In Bungoma 1991,
kulikuwa na watu wengi kanisani,
we had so many people in church.
lakini ile siri kwamba ibada ikiisha,
But the secret that after the service, the old followers to give space for the new followers for counseling and people who work.
washirika wale wa zamani wale waachie washirika wageni mashauri na watu wa kazi. Hiyo siri hiyo ilikuwa haijakuwako huko.
It wasn't there, that secret.
Ukimaliza kuhubiri tu viti vyote vina watu tayari.
After preaching, all the chairs are full of people.
Hayo ulionena nilisikiza kweli, ile hiyo sijaisikia hiyo.
You know what you said. I listened truly, but you have to say today, I've never heard that.
Yaani mimi nimekuja hapa kanisani nimekunena wewe peke yako tu.
So I've come to church here. Have I talked about you only?
Umenena na mimi peke yangu kabisa.
You've talked truly about my life.
Jua ni muongo.
Now, you should know he's a liar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukaja mama ana tumbo mpaka limeenda kombo namna hii.
A mother came with a stomach very big and irregular in shape.
Hakupewa nafasi
She wasn't given a chance.
mpaka saa 11:30
To let 5:30, people are finished.
watu wakaisha. Kukashika wingu nyepesi.
Now it was a bit dark.
Kamwambia karibu.
I told her, welcome. Okay, which problem do you have?
Una shida gani? Akasema ni huyo unayo.
She said, what do you see right now?
Kwani ni shida hii?
Is this a problem?
Hii si mimba?
Is this not a pregnancy?
Akasema hii si mimba.
She said, this is not a pregnancy.
Hii vile unavyoiona inakuwa, lakini mtoto hatembei humo tumboni.
This, the way you see, it's growing, but the child is not moving in the stomach.
Sasa ni tumbo ni kama jiwe, lakini inakuwa namna hii.
Now the stomach is like a stone, but growing bigger this way.
Kwa hivyo madaktari walipima wakasema haionekani kama ni mtoto au ni ugonjwa.
So the doctors examined and said, it's not known whether it's a child or a disease.
Yaani kipimo chao hakioni.
You know, they can't examine any result here.
Haya ndugu zetu hawa wa mishumaa, wanaotumia mishumaa,
Now, our brothers here, who use the candles,
Wakaenda wakamwangalia, wakasema atazaa, lakini mtoto atatoka vinyama vinyama,
They went and looked at her. They said she'll give birth, but the child will come out in form of flesh because the child is rotten in the stomach.
maana ameoza mle tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akawa yule mama ameshindwa sasa.
So the mother could not do anything.
Kule kwa kliniki hapati jawabu.
In the clinic, no result.
Kwa wale waombaji nako hapati jawabu.
To the intercessors, no result again.
Na mimi nikamwambia, mimi si mtabiri wa hali ya hewa.
And when I tell her, I'm not a weather-focused person. No,
Si mtabiri wa hali ya hewa mimi.
I'm not a weather person.
Kitu ambacho najua mimi, nitakufundisha dhambi na laana.
Anything I know, I'll teach you sin in a curse.
Ukiungama hizo na kuombea hizo pepo za laana na hiyo dhambi, zikitoka hizo, sasa kile kilicho hapo hapo ndani, kama ni ugonjwa utatoka, na kama ni mtoto atatoka.
Once you confess that, I'll pray for you upon the demons and the sin. Once they get out, now what is inside? Be the disease, it will come out. And if it's a child, he'll come out.
Akasema niambie.
She said, tell me.
Nikaanza kumfundisha.
I started teaching her and started teaching her from the youthful time.
Nikaanza kumfundisha maneno ya tangu ujanani.
Okay.
Akaniambia wacha hiyo mambo ya ujanani.
She told me, now do away with the youthful life.
Weka kando kwanza.
Set them aside first.
Wacha nikwambie kale ya sahihi.
Let me tell you what I do right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilipigwa na mume wangu nikafukuzwa huko kwetu hapo Malakisi hapo.
I was beaten by my husband and chased away to her home in Malakisi.
Alikuwa ni Mbukusu yeye.
He was a Bukusu.
Akaja town pale.
Then she came to town
Akatafuta kibarua apate kula.
and sought for a job, at least to get the food.
Akaenda akakutana na wanubi wawili,
She went and got two Nubian people,
wanawake Waislamu wanasonga nywele.
two Islamic ladies, dressing their hair very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaketi hapo.
She sat there.
Wakamwambia, lakini mbona unaonekana mwenye huzuni sana?
They told her, why are you so sorrowful this way?
Akasema kitu cha kula ndio sina, na kazi pia sina.
She said, yes, but I don't have the food with me. I don't have the job with me.
Unajua kusonga?
Do you know how to dress the hair?
Akasema anajua.
Yes, I know.
Akaketi hapo.
Fine, sit here.
Pakaja kale mama hapo.
Then one came.
Anataka kusongwa.
She wanted to be dressed her hair.
Tena ile misongo tu ya zamani.
Just all styles.
Akaulizwa unaijua?
She was asked, do you know this?
Akasema anajua.
She said, I know.
Msonge huyo.
Fine, dress this hair here.
Akamsonga, akamaliza.
She dressed very well and finished up.
Akapewa shilingi 300.
She was given 300 shillings.
Akawapa hawa wenye kazi hao.
She gave the workers here and left this sister to go and told her, we don't oppress people.
Wakamwacha ule dada akaondoka. Wakamwambia sisi hatudhulumu watu. Yeye ndio chanzo cha kazi yako, achukua mwenyewe.
This is the beginning of your work. Take your money.
Sasa hii kazi si ni yenu?
Now this is your work. No, we don't oppress people.
Hatudhulumu watu sisi. Akaja mwingine tena.
Another one came again.
Akamtengeneza akapata 400.
She dressed and got 400 shillings and gave them.
Akawapa tena hawa wakamregeshea mpaka watu watatu.
They returned back the man to her, to three number of people.
Wakamwambia sasa kama wewe utakubali kuwa na sisi, sisi hapa tuna kazi mbili hapa.
They told her, now, if you'll accept to work with us, we have two works here.
Mchana tunasonga, jioni tunaanza kule mwisho wa Bungoma mpaka Kanduyi.
Daytime we're dressing the hair. At night, we start from the end of Bungoma to Kanduyi.
Tunatoka Kanduyi tena mpaka mwisho wa Bungoma kule.
We come from Kanduyi again to the end of Bungoma.
Usiku kucha.
The whole night.
Ukiokota embe hapo katikati unaenda nalo nyumbani.
Should you pick a mango on the way, you go with it to your home. What is it?
Hata mimi naiweza hiyo.
I'm also able to do that.
Unaiweza?
Can you do that? Yes, I can.
Basi akawa amepewa kazi ya Kenya Zungulu.
She was given the work. That is moving and moving and moving.
Yaani baada ya kumaliza hii ya kusonga, iko kazi ya kutembea sasa.
After finishing the dressing, there's walking around now.
Ukikota embe unapeleka nyumbani.
You pick a mango, take to your home.
Akaanza kufanya na hiyo kazi.
She started doing that work.
Akasema nimefanya hii kazi kwa ujuzi wote.
She said, I've done this work with all the wisdom.
Mimi nimekuwa shetani tena.
Now become a devil now.
Natafuta uzima nitaupata wapi?
I'm seeking for wellness to come from where?
Basi ukiona hivi, mimi ni kahaba mkuu, maana nilifundishwa na wale wenzangu.
Now when you see me this way, I'm a very great harlot because I was taught by my fellow sisters.
Na nasonga nywele.
And they were hairdressing people.
Sasa utafanyaje?
Now what will you do?
Utakubali Yesu akuokoe, akupe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu ukiamini jina lake?
Will you accept Jesus to save you and give you the power to be made a child of God? If you believe in his name.
Akasema niko tayari.
She said, I'm ready.
Yule dada nikamuombea, sasa inaelekea saa 12 kasorobo.
The sister, I prayed for her. Now it was almost a quarter to six.
Nikamwambia aenda nyumbani.
I told her, go back home.
Lakini alipotoka, kumbe hii mimba ina mahali inaanzia kuonyesha ishara ya uchungu.
But when she left, yet the pregnancy, normally there's a sign of pain.
Walipofika kwa ule uwanja,
When they got to the field,
akashika hapo mahali pameshtuka.
she felt a mark of pain.
Na kliniki ambayo alikuwa anaenda ni karibu.
And the clinic she was going to was very close.
Akaenda akaingia hapo.
She went to the clinic.
Wakamwambia, wewe mbona unasumbua?
They told her, why are you bothering us here?
Umekuja kufanya nini hapa?
What have you come to do here?
Natoka kwa mhubiri.
I come from the preacher.
Aliniombea na akasema hicho kilicho tumboni kitatoka.
He prayed for me and said what is in the stomach will come out.
Oh, anjo.
Okay, now come.
Akapoa kitanda.
She was given the chance.
Hiyo ni saa 12:30.
That is 6:30.
Saa 1 ujioni alizaa mtoto wa kiume.
At 7 evening, she begat a boy child.
Hii mimba ilikuwa ina miezi ina miaka 2 na miezi 3.
This pregnancy was 2 years old and 3 months.
Miezi 20, ina miezi 20 na 3.
That is 20 months, 20 months old, 23 months old.
Mimba 2 na miezi 3.
2 pregnancies and 3 months.
Akazaa saa 1 usiku mtoto wa kiume.
She begat at 7 at night, a boy child.
Akakaa, ikafika Jumamosi.
She stayed again. Then it came to Saturday.
Nikaona Waislamu wamekuja hapo kanisani.
I saw Muslims coming to church.
Nikatoka.
I got out.
Asalamu alaikum. Nikamwambia alaikum salam wa rahmatullahi
I told them, Alaikum salam. Okay.
wa barakatuh.
Okay.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Haya, mnaenda wapi?
Okay, where are you going?
Bwana hapa Waislamu hawaji.
Don't Muslims come to your church?
Lakini sinajua nyinyi ni Waislamu.
How do I know you're Muslims?
Haya, mmekuja hapa mtafaika na nini hapa?
You've come here to benefit from what here? No.
Tumekuja kwa sababu wewe uliombea mtu mwenye mimba na alizaa jana.
We've come because you prayed for one who was pregnant and she begat yesterday.
Hata atakuja leo hapa.
She'll come today right here.
Nikamwambia sijaombea mwanamke mwenye mimba hapa.
I told them I've never prayed for one who is pregnant.
Siku ya Jumapili niliombea mwanamke mgonjwa.
On Sunday, I prayed for a sick woman.
Ana tumbo linakuwa tu lakini mtoto hatembei.
She had a stomach growing bigger, but the child is not moving in the stomach.
Ilikuwa ni mimba.
It was a pregnancy.
Nakwambia amezaa sisi.
We tell you she has given birth.
Yule mtoto ako kule tunakaa sisi.
The child is wherever we stay.
Saa 5 ndiye huyu kweli.
At 11 she came.
Amekuja na mtoto wa kiume.
She came with a child, a boy child.
Mzima mwenyewe.
A very good child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzima mwenyewe.
A very good and healthy child.
Akasema mimi sina maneno.
She said, I don't have anything else because I don't feel any pain with me.
Maana mimi siumwi. Nimekuja nataka jina lako.
I've come, I want your name now.
Yule mtoto akapewa jina langu mimi.
The child was named after me.
Japo kwa huko alikopatikana hakuna Yesu huko.
Though wherever there was no Jesus there.
Lakini nikabarikiwa hivyo hivyo.
But I was blessed all the same.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilipotoka huko nikakaa muda mrefu sana bila kwenda Bungoma.
So when I came from there, I stayed for a long time without going to Bungoma.
Kawa nauliza huyo mama tena akuja kanisani.
I used to ask, is that mama coming to church?
Wanasema hatumjui.
They say, we don't know her.
Sijui kwa vile aliona mimi siko, aliona sasa haya mafundisho
I don't remember she saw me not around. She decided now, these teachings,
ili uyashike sasa.
for me to keep them.
Sitabidi zile kazi uziache.
Now I have to forsake these works.
Naona alihepa.
I think she sneaked out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa maombi ya missionary na mama mwanzilishi alizaa vizuri mtoto wa kiume hapo hapo Bungoma hapo.
But by the prayers of missionary and the founder mother, she gave birth very well, a boy child, right there in Bungoma.
Kanisa ilikuwa ya udongo wakati huu.
It was a muddy church at that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ya udongo.
It was a muddy church.
Mungu alifanya ishara nyingi sana huko makanisani.
God performed so many signs in churches.
Hawa wahubiri unawaona hawa wanafanya kazi kubwa.
The preachers you see, they are doing a lot of work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanatumiwa na Mungu.
They are used by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila sisi hapa tulifundishwa neno hili, heshima.
But for us here, we were taught this word, honor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heshima.
Honor.
Tukiwa hapa sisi tunatambua mtu mmoja.
When we are here, we recognize one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatambua mtu mmoja ambaye amesimamishwa katikati yetu.
We acknowledge only one person that was raised in our midst.
Hatuje hapa tukaanza kujirusharusha hapa tukajiona sisi ndio tunajua.
We don't come here and start pronouncing ourselves and feel we know too much.
Hiyo haifai.
That's not worth it totally.
Yeye ndiye anatuombea.
He's the one praying for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anatuombea.
He's the one praying for us.
Mtu mmoja alikuwa ananikaribisha kule Dandora.
One used to welcome me in Dandora.
Akasema unaniona mimi?
He said, you see me?
Juzi niliombea mtu na baada ya siku ya pili mtoto akatembea.
The other day I prayed for one. And the second day the child walked.
Kisha ananikaribisha mimi.
He was welcoming me that way.
Sasa yeye ahubiri yeye sasa.
Now it's better for him to preach.
Maana wewe unasimamisha viwete.
Because if you are raising the cripple, now you welcome me and you don't raise the cripple.
Alafu unanikaribisha mimi ambaye sisimamishe viwete. Nikajua huyu si mkaribishaji huyu.
I said this is not a good welcoming person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikajua huyu si mkaribishaji.
I is not a welcoming person.
Mkaribishaji anainua yule ajaye.
Will pronounce one who is coming after him.
Aseme mimi msinione hivi.
He doesn't say, don't look at me this way.
Oh.
Dare yourself.
Nikisimama hapo mtajua kuna kitu hapo nyumbani kwa baba.
When I stand there, you will not really. There's something in the home of the Lord.
Sasa wewe ndio unakaribisha kisha unajitukuza kare wewe mwenyewe.
Now, were you ushering the preacher? But already you've glorified yourself.
Nikasema huyu si mkaribishaji huyu.
I said it's not a good welcoming person.
Ana kiburi.
He has the pride in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ana kiburi.
He has the pride.
Yeye anakaribisha tena ndiye mkubwa.
He's welcoming against some mighty down. No.
Unajifanya kana kwamba hujui chochote.
You pretend as if you don't know anything.
Unawaleta kwa huyo mtu ajaye.
You bring them to the man coming after you.
Kwa hivyo wale watu wanakuwa na furaha.
So the people are very happy.
Wanakuwa na furaha ya kumsikiliza yule mtu.
They have the joy to listen to the man coming after you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ya kumsikiliza yule mtu, lakini unajitukuza wewe mwenyewe.
to listen to the man coming after you. But you glorify yourself.
Sasa unashangaa.
So they'll be surprised.
Alafu ukikaa sasa, huyu hata nikana kwamba hataweza yale ulisema.
Then when you sit down, now whoever is speaking is sent below.
Umeharibu hiyo injili sasa.
You've corrupted the gospel now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua huyu hana huduma ya kukaribisha.
I knew he doesn't have this role to welcome.
Hiyo si yake hiyo.
It's not his.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye huduma ya kukaribisha anainua ajaye, hajitukuzi yeye mwenyewe.
One with a role to welcome will pronounce bigger one coming after him. He doesn't glorify himself. No.
Anainua yule ajaye na kumtia kwa hao watu wamwamini, wamthamini, wamwone yeye ni kitu.
He uplifts one coming and connecting him to these people. Let them believe in him and treasure him and seem to be worthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kujitukuza wewe mwenyewe ni kana kwamba wewe ndio unafanya,
Because once you glorify yourself, it's as if you are the one doing, not God working.
si Mungu afanyaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kana kwamba ni wewe ndio ufanyaye.
It's as if you are the one working.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hafanyi namna hiyo.
And God doesn't do that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hafanyi namna hiyo.
God doesn't do that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikashukuru Mungu sana kwa sababu ya mafundisho niliyoyapata hapa Miracle.
I really thank God because of the teachings that I found here in Miracle.
Niliona mimi ni mgeni na wahubiri wanakuja kule Lamu.
I saw myself a visitor, and the preachers are coming to Lamu.
Kama anaondoka anasema hivi, mimi naenda na naweza kurudi au nisirudi.
When they are leaving, he said this way, I'm leaving right now. I can come back or I can fail to come back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mhubiri yule ajaye mpokeni kabisa kuliko hata vile mnanipokea mimi.
Now the preacher is coming forth. Receive him very well, more than how you do receive me.
Mheshimuni, mtunzeni.
Honor him very well and keep him very well.
Sasa yule mhubiri akifika kule anakuta watu wana hamu, maana ametiwa njaa.
Now when the preacher comes there, he finds people longing because they've been given the hunger.
Mhubiri anakuwa na furaha, hata akiondoka huko anataka tumwe tena huko
The preacher is very happy. When he lives there, he desires to be sent back there in what he saw.
kwa yale aliyoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliona watu wana amani na yeye, watu wana furaha na yeye, watu wanamtumikia.
He saw people with peace with him. People are very much happy with him. People are keeping him good.
Akitoka huko anatamani arudishwe huko tena.
When he lives there, he desires to be taken back to the same place.
Hii ndio kitu niliiona hapa Miracle na wahubiri wa Miracle.
This is something I saw in Miracle here, with Miracle preachers.
Kule tulikokuwa ilikuwa nikisimama hivi, pengine huyu naye atakuwa na kipindi hapa.
Where we were, I used to stand like this one. Maybe I'll also have a program here.
Sasa ananisikiza tu vile nitakavyonena hapa.
Now he's listening to me. How I'll speak.
Saa ile akisimama cheza sana.
When I start speaking, you're joking around.
Sasa ijapokuwa huyo aliposoma ile andiko hili alisema namna hii, lakini sasa nisikizeni mimi.
Now, though he has read this scripture, he said this way. But now listen to me.
Aya, nisikizeni mimi.
Yeah. Listen to me.
Hapa angesema hivi, hapa angesema hivi, hapa angesema hivi, hapa angesema hivi.
He has said this way. He would have said this way. He would have said this way. He would have said this way.
Na hata unatoka kukaa hapa,
And maybe you are seated next to him maybe.
ndio umetoka hapa kusimama,
And you've come from the pulpit standing there.
anakutandika hapo hapo.
He's whipping you right there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakulisha fimbo saa hiyo hiyo.
He's whipping you straight away.
Basi unajikunja kunja hapo, na sasa wakati wake umefika, uweze kusema wacha Bwana.
Now you fold yourself down. And yet his time has come. You can't stop him.
Ameshika fimbo kabisa, anakutandika sawa sawa.
He's holding the rod very well and whipping you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pendo ndio kitu kinatakikana sana.
But love is what is needed most.
Kwa hesabu mwingine bora, kumwona yule ndiye afaaye, kumwona yule ndiye afaaye, kumwona yule ndiye afaaye.
Esteeming one worthy. Seeing him worthy. Seeing him better than you. Seeing someone else to be better than you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo utakuwa na kazi ya kufaa.
That's when you'll have a good work with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana maongozi yetu sisi wahubiri hatuna kanisa.
Because our leadership, for us preachers, we don't have a church. No.
Hatuna kanisa.
We don't have a church.
Kanisa lako ni pale utakapokutwa Jumapili.
Your church is wherever it will be found on Sunday.
Hapo ndo kanisani kwako.
That is your church.
Kama ni kazi ifanye wakati huo sasa.
If it means work, do that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale utakutwa na ile Jumapili, hapo ndo kwako.
Where will be found on Sunday, that is your place.
Fanya hiyo kazi hapo.
Now do that work there.
Maana hata ukiondoka huwezi kusema mimi naenda, lakini yale niliyowaambia mimi yashikeni sana.
Because however you live, you can't say, now I'm going, but what I told you, keep them very well.
Kisha Mungu ananipa ripoti.
And be giving me the report.
Umeenda Lodwar na unataka upate ripoti ya Kadzandani huko.
You've gone to Lodwar maybe, and you have to get a report from other places.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka upate ripoti ya Kanagoni huko.
You want to be given a report from Kinagoni.
Ulikuwa huko na umetoka.
You were there maybe, and you've left that place.
Sasa mhubiri wa Miracle hana kanisa.
Now a preacher in Miracle doesn't have a church.
Kanisa lake ni ile Jumapili mahali atakuwa, ndio kanisani kwake.
Your church is wherever will be on Sunday. That is your church.
Saa hiyo na hubiri, afanye kazi yoyote pale,
That time, preaching, do any work there.
maana ametumwa hapo na malaika wake yuko pamoja na yeye, anamsimamia.
Because you've been sent there by his angels. He's together with you and monitoring you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamsimamia.
And managing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Una kanisa lako?
You don't have your church?
Hapana.
No.
Ukisha kuondoka, haya iache ile kazi na wazee wa kanisa hapo.
Once you leave, now leave that work with the church elders.
Atakayekuja ashikane na hawa waendeleze hiyo kazi, si wewe.
Whoever will come to connect to them and move that work ahead. Not you anymore.
Ushaondoka hapo na kanisa la Miracle, wewe mhubiri ni wa Miracle, unaenda ulimwenguni.
Once you leave that place and the church is Miracle, you as a preacher in Miracle, you go to the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alisema mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu
Jesus said, a fox have a cave, and the fowls of the air have the nests. But the Son of Man has no place to lay his head.
hana pa kulaza kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbweha wana pango, ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
A wolf has a cave, the fowls of the air have the nests, but the Son of Man has no place to put his head down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio injili aliyopewa missionary.
That is the gospel given to missionary.
Akaambiwa aondoe vioto, wahubiri waende ulimwenguni.
He was told to take away all the nests, the preachers to go to the world.
Na ni kazi nzuri sana.
And it's a very good work.
Wewe unatoka hapa unaenda Kanagoni.
You live here, you go to Kinagoni.
Wewe unatoka hapa unaenda Lamu.
From here, you go to Lamu.
Wewe unatoka hapa unaenda Msambiani.
From here, you go to Msambiani.
Unatoka huko unaenda Kinagoni.
You come from there, you go to Kinagoni. You come from Kinagoni, you go to Kitale.
Unatoka huko unaenda huko Kitale. Unatoka huko unaenda tena Kisumu.
From Kitale, you go to Kisumu again.
Sasa ujue kila mahali uendapo kuna mtu anaokoka.
Now you should know, wherever you're going, there's one saved.
Zile sehemu zote unazoenda kuna mtu anaokoka.
All the places you go, there's one saved.
Kuna mtu anaokoka.
There's one saved.
Kazi yako ni kupanda mbegu tu.
Your work is sowing the seed, sowing the seed, sowing the seed.
Ni kupanda mbegu tu. Ni kupanda mbegu tu. Inafika wakati hizi mbegu hizi zinakuja kuzingira.
It will come a time, the seeds here,
Zinakuja kuzingira mbegu hizi.
they'll come and surround this seed here.
Utaona uko hapa kitu kinatoka mbali kwenyewe kinakufuata.
You'll be here maybe. Something will come from very far to you.
Kumbe maneno ulienda nayo kule yaliokoa mtu.
Yet the words you took out of there, they saved somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko hapa unaona kitu kingine kimetoka sehemu fulani.
You are right here. You see something else coming from very far.
Kumbe ulipoenda kule mtu mwingine aliokoka.
Where you went, someone else, someone was saved there.
Akaona unaenda, lakini moyoni mwake akasema huyu mwalimu nikapata kitu namfanyia kitu hivi.
He saw you living, but in his heart, he said, this teacher here, should I get something? I'll do something bigger for him.
Na wewe hujui.
Yet you don't know that time.
Kumbe umeahidiwa, umempa mzigo yule,
Yet you've been promised. You've given him a burden.
umemfanya kuwa mdeni kwa mafundisho uliyompa.
You've made him to be indebted by the teachings you gave unto him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umempa deni kwa yale mafundisho uliyomfundisha.
You've given him a date in the teachings that you taught him.
Sasa unaenda, lakini umemwacha na deni.
So you go, but you've left him indebted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuja uone mashati matano
You'll come see 5 shirts.
yamekuja kutoka kwa mtu mmoja.
They've come from one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imetoka wapi hii?
Where did it come?
Inatoka huko.
Maybe from very far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatoka huko.
It came from very far there.
Kumbe ulipokuwa huko uliacha watu na deni kwa maneno mazuri uliowapa hawa.
Yet when you were there, you left people indebted by the good words you gave unto them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku wana vita na wao, huku wana vita na wao, umewaacha na deni.
You are not fighting them. You are not fighting them. You've left them indebted.
Anasema nikapata kitu, huyu mwalimu namfanyia kitu, na wewe huna habari.
He says, should I get something? I'll do something for this teacher here. You don't have a report that time.
Sasa mimi kwa nini nimetumwa mahali fulani, nimetumwa mahali fulani.
Now, why for me? Why have I been sent to this area? Why have I been sent here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kila uendako unapanda mbegu, kila uendako unapanda mbegu za amani,
But wherever you go, you are sowing the seed. Wherever you're going, you are sowing the seed. The seeds of peace.
mbegu za amani.
The seeds of peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nilienda Mokowe mwaka wa 87.
One day I went to Mkoe, 1987.
Nikaambiwa na mhubiri aliyetoka huko,
I was told by a preacher who came from there.
aenda vizuri huko, huko hakuna kitu huko, usile kila kitu ukaenda kwa wategemea wao, unasumbuka sasa hivi.
Now, there's nothing there. Don't eat everything and depend on them. You'll just suffer very soon.
Na mimi hiyo si imani yangu.
And that was not my faith.
Imani yangu inasema mtendakazi anastahili ujira.
My faith says, a worker owes a reward.
Nilikuwa na shilingi 30 nikazila pu.
I had 30 shillings with me. I spent them all before I got to Mkoe.
Sasa sijafika kule niendako. Nikaenda.
Then I went there.
Nikafika hapo Mokowe hapo.
I got to Mkoe now.
Sasa kulikuwa na msichana ambaye wakati alikuwa mtoto mdogo na mkubwa wake kijana, walishika mimi kama ndugu yao,
Now there was a girl, when she was young, there's her bigger brother. They lived as one.
wakanipenda.
They loved him very well.
Wakipita kwao wanapita na nyumbani, watoto wadogo tu.
From their home, they would pass by that home. Very young kids.
Baadaye nikawaacha huko.
Later on, I left them there.
Nikija, huyu msichana amekuwa mkubwa, hata ameolewa, mume wamekosana, ako na mama yake hapa, ametengeneza mchele bwana wa nazi na kuku wa kunona.
When I come, the girl had grown up, married, disagreed with the husband. She had a mother, having prepared rice, cooked with the coconut oil, and very good chicken.
Mimi nikaingia.
I got in. What is it?
Mwalimu, wewe ndio umekuja huku?
Teacher, are you the one who has come here?
Nikamwambia eh.
I told her yes. Fine, fine, fine.
Karibu karibu karibu.
Welcome and welcome so much.
Kumbe funguo wanazo wao.
Yet they had the keys.
Wakanipa funguo.
They gave me the keys.
Nikafungua nikaingia kwa nyumba.
I opened and got to the house.
Haya, mimi naweka weka hapo mzigo.
Now when I was keeping my luggages, one was knocking.
Nasikia nganga nganga. Kakelea kakelea kakelea. Ana sinia.
She had a kind of a tray, a bowl for rice, and a bowl full of chicken, and water to wash my hands.
Ameweka bakuli ya mchele, bakuli ya kuku na maji ya mikono. Akaja akaweka kwa meza hapo.
She came in and put on the table.
Nikamuuliza, sasa mbona unanipa chakula na umepika ile ule na mama?
I asked her, why are you giving me the food? You've cooked to eat your mother.
Si mama yuko kwao na mimi niko kwetu.
My mother is there. I'm also here in our home here.
Wewe kula chakula pastor, umetoka mbali.
You go ahead, eat the food. You've come from very far.
Yone kunawisha mkono.
Let me wash your hands.
Akanawisha mkono.
Then she washed my hand.
Basi nikasema niuache huu.
So I said, should I leave this food?
Na nimeambiwa hakuna kitu huku.
I'm be told nothing is there.
Nikaweka kiti vizuri bwana.
I set my chair very well.
Wacha niutengeze huo mchele bwana.
I
Sikuuchezea.
didn't joke with the rice.
Nikautengeza kabisa mpaka nikaumaliza.
I ate it all till I finished up.
Basi akafurahi vile nimekula hata nikamaliza.
Now she was very much happy. How I ate and finished up everything.
Akafurahi sana.
She was very much happy.
Saa 10 akaja daraja, ana nusu kilo ya nyama.
At 4, she came, a church assistant, with a half kg of meat. What is it?
Nikamwambia sasa zifurahi tu, maana mimi nishakula chakula.
I told her, now, you just fry because I've already eaten food.
Akazikatakata.
Then she cut into pieces.
Saa ile anataka kuzifurahi, akaja mgeni mwenyewe, ana samaki zile inaitwa tasi, zile nyeusi zile hazina mapezi, 7.
When she was ready to fry, another visitor, one visitor came with a big fish, the black fish, 7 of them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema tangu niokoke nimesikia kanisa hili linafundishwa kwamba wahubiri tuwalinde sisi, na mimi sijaleta hata mboga hapa.
She said, from the time I was saved, I've heard this church is teaching that preachers, we keep them good. And I've never brought any radish here.
Kwa hivyo nimeleta mboga hapa za mhubiri hizi tasi 7, tena zile kubwa.
So I brought the radish for you. For the preacher here. 7 big fish, heavy ones.
Nikamwambia huyo daraja, furahi hizo mboga utakulia jioni, maana hapa hakuna friji.
Now I told the church assistant, you fry the meat, I'll eat in the evening. Because no fridge here.
Alafu zifurahi na mafuta hizi, uziweke zikauke, zitaanza kesho kuendelea mbele.
Then fry all this. Keep them to dry. From tomorrow onwards, I'll be eating this.
Kesho asubuhi akaingia mama mrefu mzee,
The following morning, a very tall old woman came.
hodi kwa mwalimu, kamwambia karibu karibu.
What is it here to the teacher? I told her, welcome.
Nasikia go go go, amekuja na hilo jogoo linawika hapo nyumbani.
I was hearing a cock. She came with a cock crowing, right?
Nikamwambia pole mama, haya tukuwekee, unataka tuandike zaka au ni shukurani?
I told her, sorry, Mama. Now, should we write as tithe or thanksgiving? No, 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 no.
Mwalimu, sio hata wewe unaingia wewe, si ule kwanza na sisi tuko hapa.
Teacher, you've just come in. Why don't you eat when we are here?
Hiyo zaka na sadaka tutatoa, lakini ni mboga yako hii, jogoo kubwa.
Tithe and alms will give later. But this is your radish here. A very big cock. Okay?
Hai.
Right.
Nilitamani ningekuwa na simu nimpigie yule pastor yule, nimwambie hata hivi nakula hapa, lakini bahati hakukuwa na simu siku hizo.
I decided would I have had a phone and call that preacher and tell him right now I'm eating. But it's so bad that I never had a phone that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuwa na simu siku hizo.
We didn't have phones that time.
Ile jogoo imekaa mpaka Ijumaa ya mwisho
The cock stayed to the last Friday.
ndio ikachinjwa.
That's when it was slaughtered.
Kwa hiyo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili jioni nimekula upande mmoja ule mdogo.
So Friday, Saturday, and Sunday evening, I had eaten one side of the cock, the bigger side.
Ule upande mkubwa ukafika asubuhi ya Jumatatu, ndio siku ya kuondoka.
Then Monday morning, that was my day to leave.
Nikachukua ile kuku nikaifunga kwa karatasi, nikamuita, nikamwambia ashika hii, mtendakazi anastahili ujira.
I took the chicken and tied in a paper and called. I told him, I'll take this. A good worker deserves a reward.
So nilikaribisha na kuku.
You welcome me with a chicken, now you also take this.
Nawe chukua hii.
What is it?
Mwalimu, utafika huko nyumbani na mama awe hana mboga, tia kwa mkoba hii.
Teacher, you will go home and maybe no registered home. Put in your bag.
Nikamwambia kazi hiyo ni ya waganga,
I told her that is for the physicians.
ndio wanatia pilipili humo ndani
Maybe Maybe there's pepper and the meat here.
na hii nyama, anatia pilipili nyingi ili akifika pale nyumbani aweke nyingi, watoto wasije wakala hapo.
She'll put a lot of pepper that whenever I go home, to add more pepper. Let the children eat here.
Kumbe kuna watoto wamezoea pilipili bwana,
Here their children, they're used to hot pepper.
akaziweka kabisa.
She put a lot of hot pepper there.
Watoto wakiweka tonge namna hii wanasema kama babanga kala haha ungeongeza.
When the children ate, they say, add more, add more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe yeye ameona zimepita, kumbe wanasema kama babake angekuwa hapo angeziongeza.
She thought maybe it's cooked. They said, could our father be here? He would have added more.
Wakala wote hiyo kuku.
They ate the whole chicken.
Basi akakubali akachukua.
She accepted and took it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akakubali akachukua.
She accepted and took it.
Mimi nikaondoka nikaja Mariakani.
I left and came to Mariakani.
Ndio nikaja nikakuta ile gorofa inachimbwa mashimo pale mwezi wa 9 wa 87.
Then I came and found this story building, big dug down here. That is the month of September 1987.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimetoka huko nimekula kuku ya kunona.
I had come from there, eating a very heavy chicken.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekula kuku ya kunona.
I had eaten a very big chicken.
Haleluya.
Hallelujah.
Warumi 14 17 mpaka 18
Romans 14, 17, 18, that we wind up.
ili tumalize na hapo. Tusomee.
Read for us.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. For he that in these things serveth Christ is accepted to God and approved of men.
Anasema kwa maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
He says, for the kingdom of God is not meat or drink, but righteousness and peace in the Holy Ghost.
Na wote wamtumikiao Mungu kwa maneno hayo humpendeza Mungu na wanadamu pia.
And all serving God in all these matters, accepted to God and approved of men too.
Wanaomtumikia Mungu kwa maneno kama hayo ya amani na furaha,
Those serving God in such a matters of peace and joy,
wanamtumikia Mungu na hiyo
they are serving God in these matters.
sasa wanapendeza Mungu na wanadamu pia.
Now they are accepted to God and approved of men too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanapendeza Mungu na wanadamu.
They are accepted by God and approved of men too.
Kwa hivyo wakati mwingi ukienda kanisani
So, at a time, many times when you go to church, don't sound, you've come there maybe, people to know who you are.
usifanane umekuja hapo watu wajue wewe ni nani.
No.
Usitamani hiyo.
Don't desire that character.
Hubiri yale maneno unapewa,
A preacher, preach whatever you're given, knowing there's one elder person here.
ukijua hapa kuna mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukijua hapa kuna mtu mzima, unafundisha maneno ya heshima.
Knowing there's an elder person here, teaching the words about honor.
Ukijua ya kwamba wewe huna kanisa, Jumapili yako pale na kukuta ndio uko kanisani kwako hapo.
Knowing that you don't have a church, your Sunday, where it will find you, that is your church then.
Nena kila kitu, hubiri kila neno.
Speak everything. Preach every word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana malaika wako yuko pamoja nawe, amekuzunguka, anakulinda, anakupa maneno ya kuwafaa watu.
Because the angels are together with you. He has encamped you. He is keeping you good and giving you the words to benefit them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malaika wako anayetembea na wewe ako pamoja nawe, atakulinda, atakupa maneno ya kuwafaa watu, si wewe mwenyewe.
Your angels that are walking with you, he is together with you. He'll keep you good and give you the words to benefit people. Not you yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si wewe mwenyewe, yeye.
Not yourself. Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si wewe mwenyewe.
Not you yourself. No.
Yeye ndiye ana maneno ya kukupa wewe, uwape watu ya kuwafaa wao.
Him. He's the one with the words to give unto you, that you share to people to benefit them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Naomba tusimame.
We stand up.
Naomba tusimame ndugu zangu.
I ask you to stand up, brethren.
Mimi nasikia kumshukuru Mungu sana.
I really feel like thanking God so much.
Hata sikujua nitaongea maneno haya,
I never knew I'll speak this, because from night, I've been so critical.
maana tangu usiku nimekazwa kabisa. Mafua.
Fever.
Hiyo koo ina uchungu.
The throat was so painful.
Na saa hii hata nikana kwamba haina kitu.
And right now, it's as if nothing is wrong with me.
Si unaona shetani vile alivyo.
You see how the devil behaves.
Nikana ananiambia mwambie mzee
But he told me, the devil was telling me, tell him say this and this.
ukae kando kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema utapona tu.
He said you'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema utapona tu.
He said you'll be healed.
Naomba tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmaeli Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu Bwana. Asante kwa neno lako Bwana ambalo umetujalia jioni ya leo. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa kutupa hilo neno la kwenda kukaa nalo, maana ni kweli kumbe ufalme wako si kula wala kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu Bwana. Ajalia kila mtu anakuja mbele zako ukamuumbie Bwana ile roho ya amani na furaha ya Roho wako Mtakatifu. Ukaumbie kila mmoja Bwana roho ya amani, furaha katika Roho wako Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mama mwanzilishi utajidhihirisha Bwana na kujalia kila mmoja Bwana furaha na amani katika Roho wako Mtakatifu. Jina lako litukuzwe Kristo Bwana. Hebu ndugu zangu wapendwa, kila mmoja kwa kinywa chake Bwana ukamulilie Mungu wa mwanzilishi, ukamulilie Mungu wa mwanzilishi akuumbie amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Brethren, everybody with his mouth to cry to God of the founder and cry to God of the founder to create in us the peace and the joy in the Holy Ghost.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Tuombe kwa jina la Bwana.
We pray in the name of the Lord.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana Ishmaeli Mwazombo Rimba. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. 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 Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Kristo wa Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Bwana Yesu. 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 Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Kristo wa Bwana. Asante Kristo wa Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. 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 Ninakushukuru Mwana wa Mungu kwa kutuumbia Bwana amani na furaha katika Roho wako Mtakatifu Bwana. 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 Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. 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 Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu. Amen. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Mwana wa Mungu.
Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru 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 Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Naomba tukae kidogo.
We sit down a little bit.
Karibu baba.
Welcome, Father.
Karibu baba.
Amen.
Amen.
Na hiyo
And that is
ndiyo faida
the benefit or the profit
ya kukusanyika pamoja.
of gathering together.
Kama Mungu alivyosema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu
As God said, behold how good it is for brethren
wakae pamoja kwa umoja.
to dwell together in unity.
Faida yake ni hiyo.
That is the profit.
Haleluya.
Hallelujah.
Faida yake ndiyo hiyo.
That is the profit.
Wakikaa pamoja kwa umoja, Mungu analeta mafunuo,
Abiding together in unity. God brings the revelation because
maana kuna kupendana na kuhesabiana bora.
there's loving each other and esteeming each other worthy.
Ndio mimi nikisikia ndugu anachukia mwenzake,
When I hear a brother hating his fellow,
hamtakii kuishi hapa duniani,
he doesn't wish him to live in this world.
basi wewe ni adui wa Mungu mkubwa sana.
So you're an enemy to God. What is it?
Huwa huyu si ndugu huyu.
Normally, this is not a brother.
Mkeo unamchukia, ni mumeo
Your wife, you hate her. Your husband,
au ni ndugu yako.
maybe your own sibling. What is it?
Huyu mtu huwa haijui haki
Normally, you don't know the righteousness or peace or even the joy.
wala amani wala furaha, hana mwana ndani.
He doesn't have a son in him.
Amen.
Amen.
Amekuwa adui wa Kristo.
He has become an enemy to Christ.
Ndio Yesu akasema, mimi amri nawaachia ni kupendana.
That's why Jesus said, I give you a new commandment.
Maana hakuna mtu mwenye upendo
Because no one will get love
aliyejitoa namna hii isipokuwa na upendo mkuu wa kutoa uhai wake
who has laid down his life if not for his friends,
kwa ajili ya rafiki zake.
for the sake of his friends.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayoamuru.
You are my friends when you execute what I command you.
Chuki, anayekuamuru ni nani?
Hatred, who is commanding you to hate?
Ndio leo waweza kuona Wakristo walioona ishara kama mzee alivyoshuhudia.
That's why today you can see a Christian, Christians who saw signs, as our elder testified very well.
Leo uone magonjwa ya Misri yanarejeshwa katikati ya waongofu, hata muombe yashinde mpaka waende tena mikono ya wanadamu.
Today you see Egyptian diseases are brought back to the Christians. You pray, nothing happens. Till again they go to the hands of men after them.
Na Yesu anasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kuwa kinga.
And Jesus says he has been cursed. He depends on a human being to be a defense.
Ni nini? Mimi huwa nawaza ni nini?
What is it? I normally think so deep.
Watu tulioona ishara kwa kufundishwa laana na missionary kama mzee alivyotukumbusha, tukawa na imani kubwa kabisa na tukaona miujiza kabisa.
For us who saw signs, after being taught a curse by missionary, as our elder reminded us, we had so great faith with us. We saw miracles clearly.
Leo imani hiyo iwe katika kaburi la sahau.
To lay that faith to be buried in the most deepest grave.
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeacha kupendana.
We've forsaken loving one another.
Ni hili ile ambalo mzee amesoma mwisho,
The same word our elders read here.
Kumbukumbu 7:14, 15 kwenda.
Deuteronomy 7:14, 15.
Magonjwa yale ya Misri uyajuayo sitayaweka juu yako, lakini nitayaweka juu ya wale wakuchukiao.
The Egyptian diseases you know, I won't put upon you, but I'll put upon those who hate thee.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mchukia si kwamba ana magonjwa atatolewa huko, atakuwa mzima mwenyewe, lakini kule kumchukia humtakii uzima, maana yake wataka ashikwe na magonjwa ya laana, apate maradhi.
One hating doesn't mean the diseases. He'll be very well whoever you hate. But hating him, you don't wish him to live. You want him to be attacked by esophagus and get to illnesses.
Sasa yale unayomtakia ampate yeye hayatampata, yataletwa kwako.
So what you wish to come upon him, they won't come upon him.
Sasa ndio maana yake sasa.
They'll be brought back unto you. That is the meaning.
Amen.
Amen.
Ndio umeuwaza, kwani Mungu ameenda wapi?
I normally think, where has God gone?
Mungu ameenda wapi?
Where has God gone?
Mungu wetu tuliyemuona, wa baba missionary na mama missionary.
Our God whom we saw, God of our founder, father missionary, and the founder mother.
Chuki.
Hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja alikuja pale ofisini juzi, sijui
One brother came to the office the other time. Okay?
nikashtuka mimi.
I was shocked.
Ananiambia mimi nina mtu na mzozo na yeye shamba,
He tells me there's one I'm fighting with because of farm.
si mwongofu, tumezozana miaka mingi.
Not a saved person. We've disintegrated for so many years.
Hata mimi nilikuwa namtakia hata gongwe na gari.
I wished him, in fact, to be knocked down by a vehicle.
Nikashtuka.
I was shocked.
Nikajua ndio unaona maradhi makuu makuu yanapata waongofu waliopona maradhi ni chuki.
Okay, so I knew. That's why you see great illnesses coming upon saved people who are healed. Hatred.
Nikamwambia wasemaje ndugu?
I told him, what are you saying, brother?
Wamwazia agongwe na gari?
You wish him to be knocked down by a vehicle. What is it?
Kamwambia hapana.
I told him that's not right.
Na ni mwongofu mzuri.
And these are very good saved people.
Amen.
Amen.
Unamwazia jirani yako apate ajali, ndio uone ndio shamba litakuwa lako.
You wish him, your own neighbor, to encounter an accident. Then you feel you own the land.
Oh, ndio maana kesi haiishi, ndio ataendelea kusitawi na ndio haitaisha, atakusumbua.
That's why the case is endless. He'll continue being established. And the case will never end. He'll bother you.
Nikamwambia usiseme hivyo, useme hivyo, muombee adui yako, muombee adui yako, muombee, simtakie mabaya.
I told him, don't speak that. Don't say that. Pray for him. Pray for your enemy. Pray for your enemy. Don't wish him evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Adui yako muombee, akupigia huku mgeuzie huku, akunyang'anya kote, hata shati mwambie chukua.
Pray for your enemy. Whoever slaps you with this side, turn the other side to. One taking the coat, give him a shirt too.
Maana yake mjifunze watu wa kusameheana,
The meaning is learn to forgive.
ndio mweza kuona maradhi hapa,
You can see so many illnesses around here.
chuki.
Hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ni pendo.
And God is love.
Mungu ni nini?
God is love.
Anasema maradhi yoyote ya Misri mimi sitayatia juu yako, lakini nitayatia juu ya wale wakuchukiao.
He says all the Egyptian diseases he'll put upon you. I'll put upon those who hate you.
Nitayatoa kwao wale wanaokuchukia,
I'll take from those whom you hated.
nitayatoa kwako wewe, niyatie kwa wale wanaokuchukia.
I'll take them from you to those who hate you.
Si kwamba huyo unayemchukia ana magonjwa, maana yake si wamtakia yampate maradhi mabaya mabaya,
It doesn't mean when you hate, he has the diseases. The meaning is you want miseries to come upon him.
yampate.
To come upon him.
Sasa yatatolewa, hayatampata yeye.
So they won't encounter him.
Yale yote unayomwazia yatatolewa huko, yawekwe kwako.
All you wish him shall be mounted unto you.
Yeye utamwona na stawi tu.
You will see him establishing very well.
Kama ni wamtakia kuanguka biashara yake itastawi.
If you want his business to come down, he'll establish more than that.
Ndio nawaomba huu uwe mwaka wa kupendana na Mungu atatembea katikati yetu sote
That's why I ask you. This should be a year to love one another, and God will visit us.
Na Mungu ataturegeshea imani ile ya kwanza.
And God will restore in us the first faith.
Imani ile ya kwanza.
The first faith.
Imani ile ya kwanza itarudi kwetu.
The first faith will be returned unto us.
Mpendane.
We love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Chuki.
Hatred.
Utaona nyumba zenu hazikae na amani.
Your houses will never have peace.
Watoto wenu hawatakaa na amani.
Your children will never stay in peace.
Ndio waona misukosuko mingi.
That's why you see all these problems happening around.
Haleluya.
Hallelujah.
Chuki.
Hatred.
Mimi najiuliza swali, Mungu wetu ameenda wapi?
I normally question myself, where has our God gone?
Lakini jibu ni chuki.
But the answer is hatred.
Shetani amewapa watu wa Mungu
The devil has given the men of God,
walioanza vyema, ametia chuki.
who started very well, he has put hatred in them.
Biblia inasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
The Bible says we come from death and get to life because we love brethren.
Pastor Israel, tutoke huko.
Pastor Israel, we come from there.
Amen.
Amen.
Wa ndugu na wadada, si kwamba nasema hivi maana yeye ana chuki.
Brothers and sisters, I don't say he hates.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, let's not do that.
Keti baba, keti. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Huu uwe mwaka wa kupendana.
This should be a year to love one another.
Tuanze kupendo kubwa kwa nyumba ya mama mwanzilishi.
The great love to the house of the founder mother.
Kokote mwendako wahubiri, muhuishe mioyo ya watu kuitambua nyumba hii kama walivyotambua mama alipokuwa hai, missionary alipokuwa.
Wherever you go as preachers, restore the hearts of many to recognize this house as they recognize the founder mother at that time.
Kila aliyekuwa na ahadi yake kwa mama mwanzilishi aendelee kuandika hivyo kwa mama mwanzilishi, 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 kwa mama mwanzilishi.
Anyone who had a pledge to the founder mother to continue writing that to the founder mother, the founder mother, and the founder mother, founder mother, and the founder mother.
Hata wewe usipopata kitu, we takia mwingine mema.
Even if you miss something, but wish someone else good,
Unapotakia mwingine mema yataanza kwako.
whenever you wish someone else good, they'll start from you.
Unapotakia mwingine mema, vile unavyotakia mwingine mema humchukii.
Whenever you wish one good, how you wish one good, you don't hate him.
Sasa wewe wema utaanza kwako.
Now the goodness will start from you.
Ujae mema ili nawe maana unatakia utende mema kwa wengine.
Be full of good things because you also want to do good to other people.
Hiyo ndio siri.
That is the secret behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Na washirika vivyo hivyo.
And follows the same case.
Nimetamani hata mhubiri aendelee.
I decide the preacher to continue.
Waomba tusimame.
We stand up.
Kuna baraka nyingi sana.
There are so many blessings in it.
Haya, tufunge macho
We close our eyes.
na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Neema yako tu Bwana ikuwa hapa jioni ya leo, ni neema yako tu Bwana. Hatungestahili Bwana, lakini neema yako. Asante kwa huruma zako. Asante Bwana, maana unatutakia mema. Neno lako Bwana unalituma mara kwa mara kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Asante maana wewe unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, Mungu wa mwanzilishi, ambaye wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana. Ukatusaidie Bwana, tukaendelee Bwana kupendana kama vile mtumishi wako Bwana anavyotuonya Bwana. Tusaidie Bwana, hatuna uwezo wote, lakini Bwana utusaidie tuendelee Bwana katika pendo lako, ili Bwana ukaweze kujidhihirisha katika maisha yetu Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, unaweza, hakuna kama wewe Bwana. Tufumue kwa amani Bwana, nyumba ya mwanzilishi Bwana, ukaendelee kuwazidishia mema Bwana, ukaendelee kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Na sisi sote Bwana, wahubiri na wote Bwana wanaokuamini, tusaidie kupendana Bwana. Tunafunga ibada hii Bwana, tufumue kwa amani kwa ajili ya utukufu wako. Asante maana utatulaza kwa amani na utatupeleka kwa amani, yani kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Hallelujah. Asante Bwana.
Mama karibu hivyo hivyo wahubiri naona
Welcome, Mama.
waambie amani, maana kesho wakimaliza kamati wako huru kwenda.
Because some will be traveling tomorrow.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Wahubiri, ninafurahi kwa kuja kwenu, maana kuja kwenu ni furaha na ni busara kwetu sisi. Nashukuru sana mnaporudi makanisani, mkanyage nyayo za mtumishi wa Mungu, nanyi mtaona mwanga Mungu akiwatendea. Na Mungu awabariki sana, na msafiri na amani.
Amen.
Ya mengi, ingia katika furaha.